Oya, acha kelele wewe.
Naomba mnisaidie, sitaki.
Tulia.
Unanichania sketi yangu, sitaki, niachie.
Tulia.
Niachie mimi.
Kaa kimya.
Chukueni basi hata hela hii hapa.
Du.
Chukueni basi.
Huku nayo hela wewe. Ehe. Hapo sasa safi. Shika mikono yake hiyo, mimi nadhibiti miguu. Tumalize kazi.
Oya oya, washikaji, swaga gani za kishamba hizo mnaleta nyinyi? Ah, hebu angalie kwanza. Pole sister, simama.
Asante.
Vipi, umeumia?
Hapana.
Pole sana sister. Hawajakuibia kitu wale? Ala, kumbe Lea. Ah, usilie, nyamaza. Sasa ulikuwa unakwenda wapi usiku wote huu?
Dukani.
Haya bwana, pole bwana. Unaweza kwenda mwenyewe nyumbani?
Naogopa. Naomba unisindikize.
Ah, twende, haina noma. Hivi unakaa nyumba gani pale?
Pale kwa mzee Palu.
Ah, yule kamanda yule? Ndio babako yule?
Ndo huyo huyo ndo babangu.
Yule mzee ananiacha hoi sana yule. Yaani muda wote yuko safi tu. Ah, tuachane na hayo. Hebu tusogee kwenye mwanga kwanza. Sasa mbona unataka kuachia lako hapo chini? Ngoja nikokotee. Ah, shika.
Asante sana kaka Ndonga.
Hebu jikungute vizuri vumbi kwenye sketi hapo.
Ay, kaka Ndonga.
Ehe, alafu weka vizuri na nywele zako.
Asante.
Sawa, twende. Siku nyingine usitembee usiku.
Lakini baba alinituma.
Sawa, umetumwa. Kuna muda wa kutumwa, lakini sio usiku. Hasa kwa mtoto wa kike ni hatari.
Lakini siwezi kumkatalia baba au mama. Wale ni wazazi wangu.
Sasa siku nyingine ukitumwa usiku, tafuta mtu akusindikize kama mimi.
Sawa kaka Ndonga.
Sawa.
Baba yangu.
Ah, usiogope, uko na mimi. Wale wauni mimi nimewatambua. Umeelewa? Mimi nitawashughulikia tu. Wote hapa mtaani hapa wananitambua na wananiogopa. Umeelewa? Wanajua mimi ndo Ndonga. Na mtu yote atakayekuletea ubabe wewe nifuate tu. Sawa?
Sawa. Asante sana kaka Ndonga.
Ah, nite Ndonga tu.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Mungu wangu, pole. Pole mama, pole jamani, pole.
Kuna nini huko?
Mama ameteleza kwenye maji ameanguka chini ila hajaumia. Pole jamani.
Hebu sogeza hiyo ndoo yako unyanyuke.
Pole sana. Haujaumia kweli?
Ah, sijaumia.
Mwe makini, unaweza ukavunja mguu hivi hivi. Haya Tunu, lete begi lako la shule hapa, nataka nikague madaftari yako.
Nimeshatoa madaftari hapo hapo mezani sebleni baba.
Kwa nini hujaleta na begi lako lote kama kawaida yako? Au kuna vitu unaficha?
Hapana, sasa nifiche nini baba? Begi nimelifua, lipo nje kwenye kamba.
Lakini Tunu, hivi kwa nini huwezi kufanya kazi zako bila kumwaga maji?
Bahati mbaya mama.
Bahati mbaya kila siku. Hebu kausha kwanza hayo maji kabla hujaendelea na hivyo vyombo vyako.
Tunu? We Tunu?
Abe! Nakuja. Abe baba.
Inakuwaje unakosa hesabu rahisi namna hii? Eh? We Tunu. Sina kuuliza.
Nilifanya kwa haraka ndio maana. Ila nikimaliza kuosha vyombo nitafanya masahihisho.
Usitake kusingizia kuosha vyombo. Kuosha vyombo ndio ushindwe kufanya masahihisho yako.
Sio hivyo mama.
Kamalizie vyombo haraka huko na ufanye masahihisho yako. Na kuanzia leo kazi zako zitakuwa ni kuosha vyombo na kusafisha chumbani kwako ili usipate kisingizio.
Kweli mama?
Ndiyo, fanya hivyo. Hebu kwanza kaniletee dawa pale chumbani kwangu.
Dawa za nini mama?
Si za kutuliza maumivu.
Ziko kwenye nini mama? Kwenye lile kopo la dawa zipo dawa nyingi.
Hebu nenda kaangalie kwenye ile bahasha ya blue pale.
Lakini mama, si unatakiwa unywe dawa baada ya kuonana na daktari?
Tunu, si unaona nimeumia? Hebu nenda kaniletee dawa bwana. Una maswali mengi. Hayo maswali mengi hata sijui ya nini.
Mama, mbona hapa ninapokaa kopo dawa hamna?
Bwana we, hebu angalia vizuri, niliweka hapo kando ya kabati langu la nguo Tunu. Ah.
Hizi hapa mama.
Mwangalie. Hebu nenda kaniletee maji ya kunywa bwana. Tena ujaze glasi huko.
Mama, mwoga dawa wewe.
Wewe nimeshakwambia, kamalizie vyombo kisha ukasafishe chumbani kwako. Hutakiwi kuwa msichana mchafu.
Hivi mama, ulisema nitakuwa naosha vyombo na kusafisha chumba changu eh?
Ndiyo.
Lakini uko chumbani kwako, kunja nguo zako na usichanganye nguo safi na chafu. Usafi wako wa nje uendane na sehemu unayolala. Unatakiwa kuiga mfano wangu bwana. Ndiyo.
Mama.
Tena ufanye kwa umakini, sio kukimbia kimbia tu. Au nimekosea baba Tunu?
Ni sawa, uko sawa kabisa. Tena siku zote mwanangu huwa nakwambia haraka haraka haina baraka, eh? Fanya hayo masahisho yako kabla ya kwenda kulala, alafu uje unionyeshe, sawa?
Sawa baba.
Yeah.
Ongea.
Kipepeo, hebu tupe hiyo miogo basi. Au unataka kengele tukute tuwe bado hatujamaliza?
Nani? Marafiki zangu nyie. Haya, chukueni hiyo hapo, msije mkanitoa roho bure mwana wa mwenzenu.
Mambo si hayo bwana, kazi na dawa.
Napenda.
Kaa hapa basi, au nakaa na Lea?
Mwenzangu yule mwenyewe hata simuelewi leo amekuwa msununi. Sijui hata na nini. Welea.
Be,
Msununi ndo nini?
Msununi kisirani.
sina lolote jamani, nadhani ni uchovu tu.
Umechoka mfanya nini na wewe?
Da, mwenzenu siku hizi uchovu umenipiga chenga.
Una maana gani Tunu?
Mimi nimepunguziwa kazi ili nipate muda wa kujisomea.
Jamani, mwenzangu wewe una bahati. Hey, yani angalau mimi ningepata huo muda, mbona ningefurahi?
Siongee na mama yako. Maana yeye ndio anaelewa zaidi, au anakusaidia kazi kipindi upo shule.
Na kweli kabisa. Tunu wakati mwingine rafiki yangu kwa vizuri. Lea, nikwambie kitu. Mwambie mama, basi unipe hata masaa mawili matatu ya kujisomea.
Yaani nyinyi, tatizo sio kuongea naye. Tatizo ni kuwa mamangu akiondoka tu alfajiri kwenda kazini, kurudi ni usiku. Nyinyi wenyewe si mnamjua eh? Nyumbani hakuna mtu mwingine yote kufanya kazi isipokuwa mimi. Sasa hivi kweli utamwambia babako aoshe vyombo?
We, unaanzaje?
Utaanzia wapi? Oh.
Eti baba nisaidie kuosha vyombo.
Kweli huwezi kufanya.
Utabalaswa.
Mimi kwanza naogopa.
Kwa kweli kwanza si vyema kuambia wazazi wetu waoshe vyombo, si tupo.
Haiwezekani.
Hata babangu hawezi kuosha vyombo wakati mimi nipo. Japokuwa wakati mwingine utusaidia kazi kama vile kumwagilia bustani, kupiga pasi na muda mwingine osha vyombo kama mama ana kazi na mimi nina kazi za shule.
Umeona eh?
Wewe, we Tunu.
Ipo hivyo.
Kwa baba yako anamsaidia mamako kazi?
Kama ipo nyumbani mara nyingi tu hufanya kazi.
Wewe una raha. Nafasi hiyo mimi nitaipata wapi jamani? Kazi zote za nyumbani ni mimi. Yaani kwanza niwaambie baba yangu akiwepo nyumbani, hafanyi kazi yoyote, hashiki hata kijiko. Na nakwambia siku hiyo anayoshinda nyumbani, ujue anaumwa na ana uchovu wa pombe.
We.
Oh, hey.
Poleni marafiki zangu, ila mimi kusema ukweli kabisa kwangu mimi, aka mambo kama kitonga. Mimi nikujisomea tu. Na
Wewe.
We.
ningekuwa kama wewe Lea, sijui mambo yangekuwaje. Maana isingekuwa kila siku nashika nafasi ya kwanza. Lakini ndio hivyo, vichwa lenyewe hili yaani halina akili kabisa.
Nyinyi tena jamani, nimekumbuka. Mwenzenu, mnajua jana usiku nusura nibakwe na wauni.
Bakwe.
We Lea, hebu acha
We Lea, we acha
Nyinyi.
masiara bwana.
utani we Lea. Ilikuwaje tena?
Nilitumwa dukani kwa Mangi kwenye ile jumba bovu pale, wakatokea vijana wawili. Si ndio wakataka kunibaka?
Pale panatisha.
Maskini pale.
Afu usiku jamani, pole.
Asante.
Maskini rafiki yangu. Wakati mwingine mwambie babako akusindikize kama giza limeingia. Ni hatari sana kwa sisi watoto wa kike.
Yaani Tunu wewe shukuru.
Au asikutume kabisa.
Wewe, mimi nakwambia nyinyi Tunu wewe shukuru babako ni muelewa. Unafikiri kwani mimi sikumwambia baba? Nilimwambia baba kwamba huu ni usiku umeingia.
Ila ningekuwa mie, ningejificha nje, alafu nikarudi baada ya muda.
Kipe, sio wakati wa utani.
Mimi sitani kweli tena. Ningejibanza zangu nje kimya, alafu ningerudi nikamwambia baba, maduka yamefungwa.
Sasa ikawaje shoga yangu?
Akatokea kaka mmoja hivi Msamaria mwema, Ndonga, akaniokoa. Yaani tena akanisindikiza mpaka nyumbani.
Ndonga? Ndogo huyu namjua mimi?
Ndio huyu Kandonga alinisaidia we.
Huyu?
Alinisaidia.
Nyie, kengele ya kurudi darasani hamjaisikia?
Mwenzangu twende darasani, twende mwenzangu.
Wow. Tumekaa muda wote tunaongea, kumbe muda kwenda darasani.
Tunu umezidi kitabu changu utanipa baadaye.
Ongea.